Sitakuacha wala sitakupungukia, kwa sababu kuna sababu ya kutokuogopa. Na nimekuja mahali hapo kusema maneno haya zaidi ya mara tatu, na yakae ndani yako. Usiogope, usiogope, usiogope. Na kwa nini nasema usiogope? Kwa sababu kuna sababu ya kutokuogopa. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 5. Biblia inasema yawezekana kuna vya kuogopesha kwenye maisha, na vya kuogopesha huwa vipo. Na kama vya kuogopesha huwa vipo, je, nifanye nini? Au niwezaje kwenda kwa sababu mimi naogopa? Silaha kubwa ambayo unatakiwa kuiweka ndani ya moyo wako ni kwamba moyoni mwangu unatakiwa usajili, hata kama vya kuogopesha, vya kutetemesha vinaweza kuwepo, ila mimi siogopi, siogopi, siogopi. Na utakaposema neno huogopi, haina maana ya kwamba hofu itatoka yote. Kuna muda roho itakuwa inakwambia hili jambo haliwezekani, lakini nataka uamini ya kwamba licha ya kuwa kuna jambo linakwambia hili jambo haliwezekani, nataka ndani yako useme kwamba na uwezo wa kwenda vile vile, ingawa vya kuogopesha vipo, na Mungu amesema hataniacha na wala hatanipungukia. Hataniacha wala hatanipungukia. Neno hatakuacha, ukitaka kulijua kwamba ni mtu ambaye anatembea, ndio maana anasema hatakuacha. Ndio maana angesema nitakaa na wewe, anasema sitakuacha. Yaani utakapokuwa wewe unaenda, maamuzi ya kwenda yapo kwako. Utakapokuwa unaenda, yeye Mungu atakuwa pamoja na wewe, haijalishi hali ikoje. Ukisoma tena kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, Mungu anasema usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Hebu fikiria mtu mmoja anaitwa Danieli. Alitupwa katika tundu la simba, alikuwa peke yake, lakini Mungu hakuwa mbali, hakuwa mbali. Mungu akafunga makano ya simba. Meshaki, Abednego, ukiangalia hawa watu kina Meshaki, utakuja kugundua mfalme alitengeneza sanamu. Baada ya kutengeneza sanamu akasema, mimi nimetengeneza hii sanamu, nataka kila mtu aisujudie, na ambayo hatoisujudia hasira yangu ninaweka sheria, yani atakuwa amekeuka sheria. Inabidi sasa tutengeneze, kutakuwa kuna tanuri la moto ambaye atakataa kusujudu kwenye hii sanamu, tutamtupa kule. Hawa wakina Meshaki na Abednego wakakataa kusujudu sanamu, na walipokataa wakachukuliwa watupwe katika tanuri la moto. Lakini walipokuwa wanaenda kutupwa, haina maana ya kwamba moto ulikimbia. Moto ukawa bado unawaangalia, na moto ukawa umekaa vile vile, haujapunguza makali, unawaka. Baadaye wakachukuliwa ili watupwe katika ziwa la moto. Lakini wakati wanachukuliwa ili wawekwe katika ziwa la moto, Biblia inasema joto lile lilikuwa ni kali, hata walinzi waliokuwa wamewapeleka wakina Meshaki wawatupe mle, lile joto liliwazuru mpaka wale walinzi, lakini wakatupwa na hawakuteketea. Na walipotupwa walikuwa watatu, akaibuka na wanne. Hii inatupa picha gani kwenye maisha? Unaweza kufanya mambo makubwa, ila liweke neno hili kinywani mwako ya kwamba siogopi mchana, siogopi usiku, siogopi majira yoyote. Kile Mungu alichonikusudia ndicho ambacho kitakachotokea, na haya maneno yakae ndani yako. Hata kama pale pana changamoto ya namna gani, usiogope, usiogope, usiogope. Hii si ahadi ya mwanadamu, hii ni ahadi ya Mungu mwenyewe, sio ahadi ya mwanadamu.
Ni ahadi ya Mungu mwenyewe juu ya maisha yako na juu ya kazi yako na juu ya huduma yako. Huduma yoyote inayojengwa pasipokuwa na msingi wa neno la Mungu au Mungu kuwa katikati yao, hiyo huduma Mungu hayupo. Na ndio maana Mungu, chochote unachokifanya kama unaamini Mungu yuko pamoja na wewe, kinaweza kufika mbali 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 mbali.